Kwa upande wa Fahyma pamoja na Rayvanny, mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto. Tukirudi kwa wahasimu wao Paula pamoja na Marioo Toto Badi, maisha yao pia bado yako moto moto. Sasa kwa kitu ambacho kinadaiwa na wambea wengi mitandaoni, wanasema ya kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma bado wanaendelea kukwazana kwa chini chini, na hii yote ni kutokana na maybe Rayvanny anaonekana kuwa na mawasiliano na Paula Kajala. Sasa jambo hili unaambiwa limekuwa likimuudhi na kumkwaza sana Fahyvanny, ni kutokana na mapenzi yake mazito kwa Rayvanny. Unafahamu kwamba miongoni mwa masuperstar wa kike ambao wamekuwa wakipenda sana kapo zao ni Fahyma. Fahyma anampenda sana Rayvanny. Ilifikia kipindi mpaka wadau wakaanza kumuita Fahyma kama king'ang'a hivi kwa Rayvanny, kwa sababu licha ya kuwa Vanny Boy amekuwa akimfanyia mambo mengi, lakini bado inaonekana Fahyma ana mapenzi mazito kwa mpenzi wake Rayvanny, na ndoto zao kubwa ni kuweza kufunga ndoa, yani pingu za maisha, ili waweze tu kumlea mtoto wao katika maadili pamoja na miongozo ya baba na mama. Na hiki ndio kitu ambacho Fahyma amekuwa akikipambania siku zote. Lakini sasa baada ya kuonekana kwamba bado Rayvanny anaonekana kuwa na ukaribu na mahusiano ya kimawasiliano kati yake pamoja na Paula, kitu hiki kimekuwa kikimchoma sana Fahyma na amekuwa akikasirishwa kwelikweli. Sasa Fahyma ameweza kuposti siku ya leo kuonesha kwamba Rayvanny ni wake na amemshika kwelikweli na hatoruhusu mtu yoyote kuweza kumchukua Vanny Boy wake. Sasa ameweza kuposti vijembe vizito, unaambiwa vijembe kuntu ambavyo moja kwa moja vimeenda kumlenga Paula Kajala. So anachokitaka Fahyma ni kuona kwamba wako katika hali za maelewano mazuri kati yake yeye pamoja na Rayvanny, na kwa kuwa soon wameanza kujiwekea misingi ya kutaka kufika mbali kimaisha na ndoa. Sasa kinachoonekana ni kwamba Fahyma anaanza kumletea zile chokochoko pamoja na vijembe Paula ili aache tu kuendelea kuwasiliana na mume wake, kwa sababu anasema mapenzi ya kweli huwaga hayafi. Na tuliona Rayvanny alivyokuwa kwa Paula, jinsi watu walivyokuwa wakimsifu, watu walivyokuwa wakiipenda kapo yake, lakini wengi walikuwa wakiwatabiria kufika mbali, lakini kutokana na sababu ambazo za nje ya uwezo wao, kila mmoja aliweza kushika 50 zake, waliweza kuachana na wakaendelea na maisha yao mengine. Sasa Paula alipoweza kurudi kwa Marioo, ilionekana kama bado Rayvanny alikuwa akiendelea kuhitaji ule uhusiano wao, alikuwa bado kama akiendelea kutuma SMS, akiendelea kumpigia video calls na mambo kama hayo hapo ambayo zamani maybe alikuwa akifanyiwa na Paula, sasa akawa kama ameonyesha kuya miss. Sasa bado mambo yakawa yanaendelea kuwavuruga na Fahyma hapendi hata mara moja kuona Rayvanny akiendelea na mahusiano haya. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi na mambo yanazidi kuwa motomoto huko mitandaoni. Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, nini kifanyike ili Rayvanny aweze kuachana na